Tukisema harambee tusikie one term, sawa sawa. Tukisema Wiper ni komboa Kenya. Mko tayari? Harambee! Ile kona naona kama hakuna watu wa one term huko. Harambee! Ile kona, ile kona, ile kona, hebu tuone harambee! Wiper! Wiper! DAP! DAP! DCP! DP! PLP! Jubilee! Hebu nione wakombozi wa Kenya, wakombozi wa Kenya hapa. Kwanza nipongeze Wiper Patriotic Front sababu leo wamebadilisha jina la chama chao na wamebadilisha chama chao kiitwe Chama cha Wazalendo. Hongera kwa makofi ya Wiper Patriotic Front. Sisi kukomboa Kenya lazima kwanza tuwe wazalendo. Mzalendo ni patriotic. You cannot abduct and kill the children of your country the way Ruto is doing. If you are patriotic, you cannot sell the national assets, strategic assets za nchi yako. Na leo pia tumekuja siku ya mazingira, siku ya kupanda miti. Biblia yatuambia ya kwamba na imezaa matunda mabaya yameumiza Wakenya. Tunda la kwanza ni kuongeza ushuru na gharama ya maisha. Huo mti tukate tusikate? Tunda la pili ni ufisadi. Hadi rais wa nchi hii ameorodheshwa dunia nzima kuwa rais mfisadi kuliko marais wengine. Huu mti. Kwa hivyo tukisema Kasongo tusikie one time. Kasongo! Kasongo! Hiyo ndio sisi tumeamua. La pili ni kuwapongeza wana Wiper. Ni wapongeze kwa kuchagua kiongozi shupavu. Hii hapa pahala tulipokaa ni pahala pa historia. Ninyi wana Wiper mmechagua pahala pa historia, na siku ya leo historia inaandikwa Kenya hii ya kwamba serikali mpya ijayo iko Uhuru Park, iko inaunda siku ya leo. Jukwaa hili, uwanja huu ndio tulikaa 202 tukiwa na Mwai Kibaki, tukiwa na hayati wa ya leo. Waliimba yote yawezekana bila nani? Yawezekana bila nani? Historia tukiandika Uhuru Park siku ya leo, Bwana Ruto ameenda kwa Moi kule Kabarak, ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi atuwaungane. Leo tunataka tuambie Gideon Moi, yote yawezekana bila nani? Bila nani? Kupewa tiketi ya urais kwa chama cha Wiper.
Ya kwamba muungano wetu, hongera wana Wiper, wale watu wa Kalonzo nione hapa. Leo nataka niambie wana Wiper na niambie Wakenya wanaonisikiza ya kwamba muungano wetu ukimchagua Kalonzo kuwa mgombezi wa urais and our flag bearer, mimi Eugene Wamalwa nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono, na sitamuunga tu mkono, nitamuunga mkono na nitampigia campaign vile nilipigia Mwai Kibaki, nitampigia campaign vile nilipigia Uhuru Kenyatta, nitampigia campaign vile nilipigia Raila Odinga. Na huo ndio uamuzi wetu, na sisi sote tumesema tutashikana hadi mwisho. We have a sacred mission to liberate our country, and for this we must be prepared to bear any burden, to make any sacrifice to ensure Ruto ni one term. So we must make our unity not an option. Our unity is an imperative. Sisi mnavyotuona hapa hatutawachana hadi mwisho. Kuna wengine wameanza uvumi juzi eti upinzani imeanza kusambaratika. Si leo mmetuona tuko wote hapa Uhuru Park? Wale mnangoja kama fisi ati mkono wetu uanguke, mjue ya kwamba mtangoja sana. Hatuachani hadi mwisho. Hatuachani hadi Kasongo asonge arudi wapi? Sugoi. Mwisho tutakubaliana kutoa mmoja wetu. Hii ni kauli tuwafanya hapa Uhuru Park, uwanja huu wa kihistoria, na hii tutahakikisha kwamba tumekamilisha. Gen Z, ninyi mjue ya kwamba huu muungano ndio muungano wenu. We don't want you to be our followers. We don't want you to be passengers in our coalition. We want you to be partners, sababu ninyi ndio mtapeleka Kasongo nyumbani. Mko tayari? Na sisi tunajua through his bullets he shot many of you. Lakini through the ballot, your ballots, mkishika kura sawa sawa, your ballots, your votes ndio itafanya huu mtu aende nyumbani. The ballots will be more powerful than the bullets of William Ruto na hii serikali yake. Mko tayari jamani? So mjitokeze, mchukue kura tali, ama mnafikiria SHA inafanya huko kwenu? Yaani siku hizi tukiwa shuleni wakuwa wanasema A E I O U. Hii ya SHA tunasemaje? Hebu rudia tena, sha she shi sho shu. Sasa Ruto na hiyo sha she shu, aende asiende jamani? Mumeamua atembee, arudi nyumbani, tuunde serikali mpya.
Alafu imereruka.